Sasa tupate kwa ukamilifu ile taarifa iliyoandaliwa na Duncan Khaemba kuhusiana na ratiba ya vuguvugu la NRM kuhusu shughuli ambayo wanatarajia kuifanya wiki ijayo siku ya Jumanne ya kumwapisha Raila Odinga.
Wiki moja baada ya kuzinduliwa, kamati andalizi ya shughuli za NRM imejitokeza na kuanika mpangilio wa vuguvugu hilo. Siku ya Jumanne wiki ijayo, ambayo ni sikukuu ya Jamhuri, NRM imeratibisha vipindi 11 ikiwemo:
We have item number 5 there, which is inauguration of the leadership. That involves a number of ceremonies, swearing in being just one of them.
Ratiba hiyo imepewa mpangilio sawa na ule wa sherehe za kitaifa, ambapo mwanzo wa ngoma ni wimbo wa taifa, ukifuatwa na maombi kutoka viongozi mbalimbali wa kidini na kisha kutambulishwa rasmi kwa kongamano hilo.
We have invited the people to the People's Assembly. There'll be activities, there'll be motions, there'll be decisions in the People's Assembly. And you are invited to come and see what happens.
And the final milestone will be the holding of elections under a new electoral regime, or if that can't happen, then Kenyans can decide that we are not compatible and therefore we part ways.
Muungano wa NASA unazindua ratiba hiyo saa 24 baada ya mwanasheria mkuu kutaja shughuli hiyo tarajiwa kama kosa la ukiukaji wa katiba na sheria za makosa ya uhaini.
Article 40 of the Penal Code provides or stipulates that that sort of process is high treason.
For a civilian to be charged for an offense of treason under the law as it exists, even under the colonial penal code, is not an easy offense to prove.
Up until this moment, we have acted within the confines of the law, and the AG will be hard-pressed to demonstrate where, at any one point in time, the National Resistance Movement, NASA, or indeed the People's Assembly has violated the law.
Miongoni mwa wanamikakati wa NRM ni viongozi wenye itikadi kali za kisiasa waliowahi kuhukumiwa miaka ya 80 na 90 kwa kuasi serikali.
People don't become radicals because it's romantic. They act because the prevailing circumstances requires those kinds of actions. So, if it was necessary in the 80s for us to go into those trenches so that we can arrive where Kenya has reached, it was not because it was fashionable to be radical, but it's because of the prevailing dictatorial situation at that particular time. We are witnessing a slow but steady return to those days. And therefore, I don't see why reaction should not be the same.
Msimamo wa NASA unazidi kuibua tetesi kali.
Hatutarudi nyuma. Actually, gari la NASA saa hizi haina ile gia ya kurudi nyuma, na kuanzia kesho haitakuwa hata na break, so tunaenda mbele.
Kwa sasa kamati hiyo imekataa kutangaza wazi eneo atakakoapishwa Raila Odinga. Duncan Khaemba, KTN News.